Kwanza, kwa mara ya kwanza Ahmed Ally ndo amezungumza ukweli. Unajua ameitetea Simba, ameipa Simba, amewapa sifa makocha, amewapa sifa wachezaji, sijui chezaji refu kina Mkwala walisifiwa, kina Budo, yani kila nani Ahmed Ally alikuwa anafanya kwa ajili ya Simba. Asingeweza kusema tumechajiri wachezaji wabovu. Lazima wasifie, na amewasifia 200%. Yani plus. Lakini sasa hivi kasema ukweli. Unajua kwenye ukweli uongo hujitenga. Kweli Ahmed Ally anakaa na wale wachezaji anaona hakuna solidarity. Kwenye uongozi wa Simba hakuna solidarity. Na mwanachama au mshabiki anajiuliza kwa nini niende uwanjani nikakumbane na aibu? Kwa nini? Sasa tunakuelekea ndio kubaya zaidi. Itafikia kipindi hata wale Tunisia wanakuja hapa Esperance, Simba wakakosa washabiki wa kutosha. Unaona eh? Sasa kiani mimi nasema siku zote Simba imekuwa ikifukuza makocha. Siku zote Simba ilikuwa ikiondoa wachezaji. Leo tena wamerudi kuzungumzia wachezaji. Mimi nafikiri kuwataja wachezaji Ahmed Ally mimi naona sio sawa. Alitakiwa sasa aunyoshe kidole uongozi. Uongozi wa Simba uko sawa. Magoli anakuambia kuna watu wanachekea pembeni. Sijui kuna watu wakifungwa wanafanyaje. Yeye amewajua kina nani. Mwekezaji wao mwenyewe umuoni. Yaani hajulikani alipo, yupo lakini hajulikani. Tofauti na timu zingine wawekezaji unawaona. Sasa yule hajulikani. Ndio hela zinatoka sasa hivi wanasajili. Na Ahmed Ally nguvu hata ya kuwasifia wanaowasajili sasa hivi imeisha, kwa sababu kila kitu alichokifanya kwa nguvu kubwa bado. Ndio maana ameamua, na yule kaamua kaongea yale, kusema yale, hayani amekubali lolote litokee. Ahmed Ally ana furaha ya kuendelea pale kuwa msemaji. Najua viongozi wanaweza wakaja na tamko kwamba umetusema viongozi vibaya wakamtoa kwa sababu ni management, lakini mimi nasema Ahmed Ally, unajua ukisema ukweli wakati mwingine inakuwa shida kwenye hivi vilabu vyetu, lakini ukweli useme na timu inafanyaje, inaleta mafanikio na wachezaji wanaleta mafanikio. Sasa yule Ahmed Ally amesema sana uongo bila kujua vya ndani vikoje, lakini mimi nasema watani zetu wako kwenye hali ngumu, na hiyo hali ngumu suluhisho wake ni uchaguzi tu. Ni uchaguzi tu. Yaani wale waliokuwepo pale, wale yani kwenye uchaguzi wale waliochaguliwa kama kina Mangungu na wenzake wanatakiwa step down. Wale waweke wanaotokana na mwekezaji wanatakiwa step down. Mimi nani Simba kuna watu makini wenye uwezo sana. Wako wale kina Lage, kina nani, watu wengi. Japokuwa Lage utakuwa umri umeenda, kwa sababu mpira sasa hivi unatakiwa uongozwe na vijana. Vijana wana mbinu nyingi kama unavyoona pale Yanga, bodi ya kamati ya bodi yenyewe ile ya utendaji vijana, makamu mwenyekiti kijana, sijui nini hapa, ile mtu mzima ni CEO tu, ni CEO. Sasa ni ngumu, ni ngumu, lazima uchaguzi ufate. Na ndio maana nilimsikia hata siku moja Juli walisema hata kama mwekezaji anaweza ka step down, watu wapo wakaipambania Simba, kwa sababu Simba ni taasisi kubwa inajiuza. Sio kama ina Simba ilikuwepo. Simba ilikuwepo kabla hata ya Mo. Simba ilikuwepo kabla ya Magoli. Simba ilikuwepo kabla hata ya au kina Mangungu. Simba ilikuwepo 1936 before walikuwa ndani ya ubavu wa Yanga. 36 wakajinyasua kutoka kwenye mikono ya wazazi wao Yanga. Sasa hivi Simba inajiendesha, ni taasisi kubwa, inaweza kujiendesha. Uchaguzi, viongozi bora wenye wito, wenye kufia timu, sio kiongozi anayekuja kutafuta maslahi. Na ndio maana unakuta, sijui kama ni ya kweli, lakini tunasikia kutoka kwao kwamba wanapoenda kusajili wachezaji kuna kitu kinaitwa 10%. Sasa hiyo wewe kama umezoea 10% unaweza ukaacha mchezaji wa kiwango ukachukua mchezaji bomu. Na ndio maana walivyoenda Vipers walishindwa, walitaka 10%. Unaona? Wale wakawaambia hatuwezi vitu hivyo. Unaona? Walienda wapi? 10%. Ndio maana unasikia Simba wanafanya scouting lakini Yanga wanakuja kubeba wachezaji. Kina Aziz Ki, kina Pacome, si kina Aucho, sijui ilikuwa wao wamewatarget miaka hiyo ya nyuma. Lakini unakuta walishinda. Si ajabu labda Kisingiti ilikuwa 10%. Sasa kimemwagika hichi. Sasa kama ni 10% wanagawana wakubwa kwa upande wa wanachama na kwa upande wa bodi.
Hiyo 10%. Na kama na hakika mwekezaji anaweza asijue, hiyo ni shida. Mpira ukiendeshwa hivyo kwa hela ndogo ndogo, hivi vilabu vinaongozwa kama tulivyokuwa tunaongoza vyama vya kisiasa. Wakati wazee wetu wanaongoza TANU, chama cha siasa chini ya Mwalimu Nyerere, walikuwa hawalipwi mshahara. Mimi babangu alishakuwa mwenyekiti wa vyama vya siasa hivi CCM Mchikichini huko. Yaani hakuwahi kulipa, hatujawahi kuona baba analipwa mshahara na CCM zaidi ya miaka 20. Sasa na mpira ni hivyo hivyo, watu wanajitolea, we maarufu kama kina Maremba Mchawi walikuwa na shughuli zao, waliongoza Simba. Kina nani wengi, kina Juma Salum waliongoza mpira. Lakini hapa katikati, je, kuanzia miaka 80, sijui miaka 80 kuja mpaka 90, mpira umeonekana kuongoza kuna maslahi. Watu jioni wanakuletea hela mapato ya uwanjani, wanakuletea mwenyekiti nyumbani, wanasema mzee, fungu lako hilo. Ndio yanafanyika hayo. Kwa hiyo yayo sasa yamepitwa na wakati, it's time bad.
Lakini Simba wao huwa wanajiita nguvu moja, ila tumeona kwa sasa baadhi ya mashabiki wamekuwa wakisema kwamba viongozi hao hatuwataki, lakini kuna wengine wanasema tunawataka. Wengine wanakuambia hawa hapa tuzungumzie nao, lakini baada ya muda unashangaa wapo kwenye vipaza sauti wanawasifia wale watu. Unadhani hii kitu inaweza ikaleta umoja kweli ndani ya Simba au wanahitaji mashabiki wawe na kitu kimoja kama ambavyo walivyokuwa zamani?
Haiwezi kuleta umoja kwa sababu wao wenyewe washafahamiana. Kuna kundi linapewa hela kwa sapoti uongozi wa wanachama wa Mangungu, na kuna kundi linapewa hela kusapoti upande wa mwekezaji. Sasa haya yakikutana yanahasimiana, ni shida, kwa sababu hela hapo ishaingia, na unaweza ukakuta hata wakienda kwenye safari zao wakichukua baadhi ya mashabiki, unakuta wale wale baadhi ya watu unakuta wataenda Misri, wataenda wapi, wataenda wapi, wengine hawaendi. Wenzangu mimi kama kina Dr. Mo hawa hawaendi kabisa, wanaambia changia hela. Unaona? Kwa sababu wana japokuwa naye analupokaga vitu vyake, lakini wanaambia changia hela. Hawa kina G50, GB 64 hawa ndio wale ambao wanaililia Simba kwa damu, wanaililia Simba kwa mafanikio. Lakini wale hawatakiwi. Wale hawatakiwi, wanaosema ukweli hawatakiwi wale, kwa sababu unakosoa watu ambao wameshatengeneza mazingira yao. Unaona? Mazingira yao ya maisha. Sasa wewe unapokwenda kuyasemea ovyo, hawezi kukuelewa. Hata kama mimi kwenye taasisi yangu au kazi ninapofanya, kuna mazingira yanapata hela kupitia vikao nini, alafu ukija mtu akija kusema au George anako hivi nini na nini, lazima siwezi kukubaliana. Sasa hela pale inatembea. Mangungu kama anapata asilimia fulani ya hela, lakini anagawana na watu miongoni mwa washabiki, kwa sababu kuna viongozi utasikia, hata sisi tunauzungumzia mpira, utasikia wanasema hivi, nenda kwa mzee fulani, kwa msemaji fulani atuzungumzie, kuna hela anapata. Mtu kama mzee Saidi, mzee Saidi wewe unafikiri anaelewa? Mzee Saidi haelewi, hata huku kwa Mo hawaelewi, hata huku kwenye kwa kina Mangungu hawaelewi, kwa sababu wale watu wanataka timu ya maendeleo. Sasa angalia shida moja kwa moja. Ndio maana kuta mzee Saidi anamlilia Makonda kwamba bwana Makonda, tuko chini ya miguu yako, Simba mwenzao, mwana FA Simba mwenzao. Lakini wale wanasahau kwamba yule ni kiongozi wa kinani, wa kiserikali. Hawezi kuingiza ushabiki wake sana. Atapenda nini kama vile kina Mchemba, kina nani, atapenda kina Kikwete, anapenda Yanga, lakini wanaingia kwa mapenzi tofauti, sio kwa ajili ya kuonyesha eti akatoe structure, akaanzishe structure nje ya Simba pale Makonda. Hiyo sio kazi aliyotumwa na Mama Samia. Yeye atafata kanuni za wizara zinasemaje, baraza la michezo watimize. Kama hii waliwarudishia kwamba anzeni mfumo wa uwekezaji unaenda sambamba na uongozi na uchaguzi, timu nzuri. Hicho ndio atatusimamia Makonda, kuwapa uongozi bora kupitia sanduku la kura na kuwapa structure bora ya nani. Na ndio maana kuna wakati Enzi alivyoanzisha mfumo wa La Liga jinsi ya kuendesha hivi vilabu, mpaka juzi juzi aliteuliwa kwenda Doha kwenda kutoa somo kwenye viongozi wa Afrika, alipewa somo. Watu wanashindwa kumtumia Soa, kumtumia nani Engineer Hersi. Hersi ana uwezo mkubwa, na Hersi ninavyomjua mimi ana roho ya kwa nini. Hersi ni binadamu Muislamu safi, kijana amekuwa kwenye maadili mazuri, hakutoka kwenye familia ya kimaskini. Maki na Hersi wamekulia kulia gerezani Ilala huku tunawafahamu sisi toka wanakuwa. Ni vijana ambao wako smart, msomi. Kwa hiyo ana uwezo Wa kuenda kuelimisha Simba mfumo wa uendeshaji wa vilabu. Hata na nani mwekezaji akawepo akawaelimisha. Ile ndio tumepata nani tunu kwenye nchi yetu, ndio yeye pekee anaweza kuifanya ile. Kama FIFA wamemuona, CAF wamemuona, kwa nini Simba wasimtumie?
Kwa hiyo mzee George, nataka kusema kwamba Simba wanahitaji wa mtafute engineer waombe ushauri kwake.
Kwanza injinia ana nafasi yake, kwa sababu injinia ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Changamoto zinazotokana, ndio maana wakati fulani alienda kutoa somo kule Simba, unaona wenyewe alikuja juu, hawakujua kwamba yule pale anatimiza majukumu yake.
Ndio.
Kwa hiyo angehitaji hata klabu nyingine ya Afrika nyingine, wao wangeona sawa, lakini alivyohitaji Simba, kwa sababu hapa tuna utani wa jadi, watu walisema wamezalilishwa, sio wameenda wamevuka mipaka nini. Yeye ndio vilabu vyake hivyo. Simba imekuwa registered kwenye CAF, imekuwa registered kwenye FIFA. Kwa hiyo lazima yaisemee kwamba timu moja ambayo ni mfano wa karibu kutoka nyumbani kwake, hawezi kutoa mfano wa Nigeria, anatolea mfano Simba, kwa sababu kuna vilabu vimesahau haya mambo. Yanga wamesahau haya mambo kabisa, wamepita kwenye vipindi vigumu vya mabakuli. Simba wanaingia kwenye tabu hizo, lakini mwekezaji wanao. Yanga waliingia kwenye tabu hizo, mwekezaji hayupo, Manji kashaondoka, watu wanatembeza bakuli. Sasa wale wakifikisha kutembeza bakuli, Mo akasema leo anajitoa, inakuwaje? Sinakuwa balaa zaidi. Hey, sasa sisi tulifikia hiyo, kaondoka nani mwekezaji Manji, hakuna mtu anayetaka kuichukua timu, wazao wanaendesha kwa tabu, tunafungwa, lakini tulikuwa tunaishia washindi wa pili. Simba ametufunga kwa tabu. Lakini sasa hawa unaweza ukakuta wanaendelea kufungwa na timu ndogo, wataendelea kufungwa na Yanga, wataendelea kufungwa hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi niseme Simba kuna wakati mgumu sana.
Tumeona juzi uongozi wa Singida Black Stars wametuma barua katika mtandao wao kwamba wamemtoa mchezaji Bule kwenda Simba, lakini kauli hii inaonekana wana Simba imewauma sana. Hii kwako wewe umeipokeaje? Kwa nini Singida Black Stars waandike vile?
Yaani Singida hahukumiwi kwa kusema ukweli. Mnataka Singida aseme eti tumemuuza Kibabage? Mwanzoni walisema Singida hawakusema kuhusu Soa. Si unajua hawakusema? Lakini msemaji wao akasema hivi, kati ya mlezi maana yake Mwigulu Nchemba, by then alikuwa Minister of Finance, na mwekezaji Mo wamekuliviana, Soa aende Simba, si ndio? Lakini pesa hazikutajwa. Lakini Simba wenyewe walikuja kujimwamba fai vipi? Walimwambia kwamba wamemnunua shilingi ngapi hawasemi. Sasa wamekuja kumuomba mchezaji, na yule mchezaji unapomwomba kwenda Simba lazima kuna maelezo ndani ya fomu za transfer zionekane amekwenda kivipi vipi, kauzwa free au nini. Sasa waongee uongo ili iwe nini? Kwa nini waongee uongo? Wadanganye, yani mnataka muishi kiuongo uongo kama wanavyoongopeana wenyewe Simba kule. Tunaleta mchezaji mzuri, tumesajili, kumbe wapi? Tunaambiwa wale hataki wengine pale walikuja au kina nani hawa kina Mpanzu. Walikuja kwa mkopo nini nani, wanataka wafichiwe zile aibu. Sasa hivi dunia ni wazi. Kama alivyosema Mzee Mkapa, uwazi na ukweli. Si mimi sioni dhambi Singida kusema ukweli kwamba mchezaji tumemtoa free. Sasa shida iko wapi? Tufiche ili iwe nini? Eti mtangazaji iwe nini? Unajua kuna vitu vya kuficha. Lakini kuficha unaweza ukasema tumemuuza, lakini amount tumeiuza ni siri.
Wanasema wao wamevunja mkataba, ila tu Singida wanaamua kuwafanyia vile.
Wale hawakuvunja, wamevunja wapi mkataba? Yule alikuwa mchezaji wa Yanga karudishwa kule Kibabage. Na Kibabage wengine wanamtaka kwa sababu wanajua kabisa Kibabage ana mapenzi na Yanga. Lakini Kibabage mimi naamini anaenda kuitumikia Simba kwa uadilifu mkubwa, kwa sababu hawezi kucheza ovyo Kibabage eti kwa ajili ya kuinufaisha Yanga. Kibabage anaenda kuputa, anaenda kuwakaba kitana Yanga na wachezaji wengine. Anaenda kuonyesha ubora wake ili arudi timu kubwa kama Dar es Salaam Young Africa. Kwa sababu kwetu sisi tulimuona kwamba kiwango chake sasa sio cha kuchezea Yanga. Ndio maana tukamrudisha, tukampeleka Singida Big Stars. Lakini sasa Simba amemuona mchezaji mzuri. Kweli na mimi naamini Kibabage ataenda kuupiga. Ili akiupiga pale vizuri, Yanga anaweza kumuona tena kwa jicho lingine wakamchukua wakamrudisha.
Sasa kwa aina ya Simba uhitaji walionao, yule Kibabage ni anafaa kwa wakati huu?
Kwanza Simba anaona hawana nani uhitaji maalum. Ni kama wenyewe wanakurupuka tu. Sasa hata walipoenda kumsajili kocha, wamemwacha yule, yule aliondoka, kapata kazi.
Wamemwacha yule alotoka Botswana Matatu. Wamemleta huyu. Wewe unafikiri ni nani? Ni nani? Ni chaguo sahihi? Ni chaguo sahihi. Mmemtoa kocha Afrika Kusini ambaye timu yake ndio inashika mkia kule, iko kwenye 16 badala ya huyu wa chini. Alafu huyu kocha hajawahi alishika si kombe la shirikisho sijui hatua gani, sijui miaka gani. Kweli, alafu unamleta kwenye timu imecheza robo finali mara 5. Finali imecheza sijui mara 3. Ilicheza na Stella Abidjan, ilicheza sijui na nani, ilicheza juzi hapa na nani na wale Waarabu. Sasa unamta kocha ambaye kwenye hatua hizo hajafika. Ni chaguo sahihi? Kwa hiyo kwenye kutafuta makocha kuna umakini. Sasa sijui nani pale Simba anayefanya scouting ya makocha na anaongea nao. Alitumia vigezo vipi kumleta Baka? Simdharau Baka kwamba ni kocha mbaya, lakini nikimuona, nikimwangalia sura yake na jinsi alivyo, naona kama safari yake sio salama kwenye Simba.
Inasemekana kwamba Jean Charles Ahoua huenda akatimkia Uarabuni, lakini pia na Steven Mukwala naye akaondoka. Pengine ni wakati sahihi hao wachezaji kuondoka ndani ya Simba, ama pengine walitakiwa wabakie ili kuendelea kuipush Simba.
Unajua, ndio maana nakwambiaje, Simba wakati mwingine wanakurupuka. Mimi sijaona shida ya Charles Ahoua ambaye mwaka jana tu amekuwa mfungaji mzuri msimu uliokwisha, na ni mchezaji ambaye ana uwezo. Mukwala walimleta kule kwao, wanafanya vizuri. Waangalie kina Ateba waliwachukua wakawaacha. Sasa hivi wanaiti Che Malone Fondoh ndo beki wa timu ya taifa ya Kameruni. Kameruni eh? Amecheza yule bwana. Wachezaji wengine kala nani sijui wale wa Simba walikuwa Simba kule wanacheza wenye viwango vikubwa, ni wachezaji wakubwa. Sasa hivi Che Malone Fondoh ukimtaka kule kwenye timu yake lazima hela ikutoke. Simba ameona hafai, wameamua kumrudisha Chama. Tunavyosikia wanataka kumrudisha Inonga ambaye hao waliwatuhumu kwenye mechi ya 5-0 kwamba walichukua mlungula. Chama alichukua hela na wale alichukua hela. Hao waliwatuhumu kwamba ni wazee, leo wanakula matapishi yao. Kweli unafikiri hao watu wakurupuki? Mimi nasema wanakurupuka. Wanakurupuka kwa sababu mpira uendeshwe hivi. Na ndio maana Simba ni wanakwenda baadaye wanarudi kwenye matapishi yao. Ukiangalia hata kwenye uongozi wao, Tragen alikuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba, akaja akawa CEO, akarudi akawa si mjumbe tena wa bodi. Magoli alikuwa CEO Simba, akawa mshauri wa mwekezaji Simba kwenye mambo ya mpira, ndio anasajili wachezaji. Haya, sasa hivi karudi tena kama mwenyekiti wa bodi. Babla alikuwa CEO wa Simba, kaitwa na mwekezaji. Sasa hivi amerudishwa kwenye bodi na inasemekana anataka kupewa wenyekiti wa klabu ya Simba upande wa wanachama. Haya, Mkwabi alikuwa sijui kiongozi wa Simba, alijiuzuru. Unaona? Sasa hivi amemrudisha tena. Sasa hebu angalia, ina maana watu wanaoongoza Simba ni wale wale wanaoloteti, wale kina CP wale, wale vijana wale hawana uwezo wa kuongoza Simba. Vijana wengi pale wasomi, wanasheria wengine wahasibu, watu wengi, hakuna wasomi. Au Mo mwekezaji kama ana hisa zake, maana sio mwekezaji, mimi namchukulia kama mfadhili. Mwekezaji nasoma kwenye mfumo wa mabadiliko. Sasa huko hakuna watu, mbona Mo mfanyabiashara mkubwa anaweza kuleta watu hata expert kutoka nje kwenye mipira hiyo akaweka pale, wakaangalia maslahi yake, wakaangalia nini. Ndio shida hiyo. Na Mo haiwezi kuiachia Simba kirahisi kwa sababu Mo mara mwisho mwaka juzi anaongea alikuwa ameshafikisha bilioni 87 na ile Simba. Kwa hiyo nyinyi hamwezi kumtoa kijinga kijinga, inabidi mgawane au aichukue klabu aitumikishe kwenye labda na miaka kadhaa afu warudishie wanachama. Sasa hiyo ni ngumu, inabidi na serikali iangalie, je, ni kweli hizo hesabu zinazo nani? Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanafikirisha kabisa. Ukienda kwenye reja za Simba za mizania kwamba tuna deni tuna nini, huoni deni kule, lakini ukija kwa mwekezaji unakuta madeni. Sasa hiyo ni shida.
Yanga wamefanya usajili katika hili dirisha dogo. Tumeona ameingiza Allan Okello, ameingiza kipa jana, ametangaza kipa mpya Masalanga, lakini ni wachezaji wengi kama Emmanuel, lakini yule Damaro, tunaona Clement Mzize tayari ashaka sawa, Yao Kouassi kashaka sawa.
Masalanga.
Wapo kina Pacome, wapo kina Max Nzengeli. Pengine kwa usajili ambao wameongezea, unaiona Yanga itakuwa namna gani msimu huu unapomalizika, lakini pia na msimu ujao?
Mimi kwanza, unajua usajili kuna kupata na kukosa. Tuliwasajili kina Balla Conte, tuliwasajili kina Doumbia, lakini unaona hata mfumo yani kidogo kama hali ilikuwa sio hali, hawakuleta kile tulichotegemea. Lakini sio wachezaji wabaya, ni wachezaji wazuri. Kuna nyakati unakuta mpira kama unakukataa. Hata kina Aziz Ki walivyokuja mwanzoni hawakuperform. Kina Aucho, kina nani walikuja wengi tu. Lakini sasa sitaki niseme moja kwa moja. Wale kina Okello, kina nani waliowataja wote waliosajili dirisha hili dogo ni wachezaji wazuri sana. Lakini kumbuka Yanga imeweka malengo kwenye kombe la Afrika. Ili kombe la Afrika la vilabu, Yanga wameweka malengo. Na ndio maana wameweka target makundi wacheze. Tupambane kwenye makundi, tukasuguliwe kwenye makundi, tukanolewe kwenye makundi. Tarehe 23 tunacheza na Ahly. Unaona? Sasa kama tunacheza na Ahly, manake tukaonyeshe uwezo wetu. Ndio maana tumeweka kila ya Ahly anaweza akatufunga mechi moja, lakini nyingine tunaweza tukamfunga. Au tunaweza tukatoka mechi moja tu nyingine akatufunga au tukamfunga. Kwa hiyo sasa hivi ni 50-50 kama nilivyokuambia awali, kama kwenye AFCON Tanzania imefanya vile, na kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika wale wanajua wanaenda kucheza na Watanzania wale wale. Kumbuka kwenye AFCON beki nzima ya Taifa Stars inatoka Yanga Afrika, asilimia kubwa. Haya, wachezaji hatari kina Okello wao au kina nani Depo, kina Pacome, kina Maxi, kina nani, yani timu inatakiwa iwe vile. Na unaweza kukuta sasa hivi mpaka wachezaji wengine wa kimataifa wamezidi. Unaona? Lakini mimi niseme Yanga wanakwenda na plani. Ndio maana unakuta hata juzi msaidizi wa kocha amebadilishwa. Yaani mtu amebadilishwa. Yale yanafanyika kimya kimya. Sio mpaka yatangazwe. Sio mpaka yatangazwe, yanakwenda kimya kimya. Unaona? Ndio kusajili unaweza kusajili ukawa vibaya, lakini watu wanaenda taratibu, taratibu, taratibu. Outcome yake tutaiona. Kwa sababu mechi ya kipimo Yanga wanaweza wakacheza leo. Sasa mimi sitaki kuizungumzia mpaka tuone, kwa sababu mimi nataka nione wale watakaochezeshwa wapya kwenye mechi ya ligi. Tunacheza na klabu ambaye nini? Mashujaa. Mashujaa sio wadogo, washatusumbua sana. Sasa tunacheza nao, tuone, tutaangalia performance ya timu inavyokamata mpira, inavyocheza, alafu mpira, yani mpira wa kuonekana, ule mpira tuliozoea wagusa achia, tuone. Alafu tuone maelewano ndani ya timu, tuone tuna wafungaji, kwa sababu kwa Yanga sasa hivi jinsi ilivyosajili, hatutarajii goli liwe moja. Sio baya, lakini hatutarajii goli liwe moja. Mechi kama ile unampiga mtu 3, 5, 6, 7, kidogo unaosema hawa wana usajili.
Labda kwa upande wako, yule mchezaji Musa Balla Conte, kiwango alichoonyesha katika michuano ya Mapinduzi mpaka anachukua kuwa mchezaji bora, unadhani ni wakati wa kuaminiwa sasa hivi kupewa nafasi na kuweza kuperform vizuri?
Yeye mwenyewe kwanza amejitathmini. Yeye mwenyewe amejifanyia evaluation. Je, mimi nastahili kuchezea Yanga? Alafu Yanga sio watu wa kubabaisha. Hawakutaka kumnani kwamba tutakupeleka mahali kwa mkopo. Tulivyosikia juu juu tu. Lakini yeye mwenyewe akajifikiria, what can I do? Ndio maana akasema kwenye Mapinduzi ngoja nionyeshe. Ameonyesha mpira ambao tuko tunaona akicheza kule kwa Waarabu. Kwa hiyo ameonyesha mpira mzuri na imani imerudi kwa Yanga, imerudi vizuri. Amekamata dimba la kati pale. Yaani mpira umetulia. Azam hawakufurukuta Azam. Big Stars hawakufurukuta. Hizo mechi alicheza Musa Balla Conte. Hawakufurukuta, pap pap anakamata, mambo yanaondoka. Unaona? Kwa hiyo sisi tunasema engineer anajitahidi kwenye usajili. Hatuwezi kusema yuko perfect, lakini yule jamaa kichwa anajitahidi. Kuna wakati ndio anakosea, lakini sisi tumempa matumaini makubwa. Na ndio maana engineer, tungekuwa hakuna amani kati ya wanachama, viongozi wenyewe kwa wenyewe, hii tungekuwa na sisi tuna bogi. Lakini sisi tulishaondoka huko, tulishakamisi madaraka kwa viongozi wanaostahili. Sisi kazi yetu ni kulipa ada tu. Kulipa ada. Kama mwaka wa ada umeanza, tunalipa ada tu. Viongozi wanafanya vitu vyao. Watu wameleta masalanga, wakawa wanafikiria labda Diarra anaondoka. Diarra anaenda wapi? Diarra yupo. Ana mkataba pale wa miaka 2 bado.
Diarra yupo. Kama Diarra ataondoka, sisi tunafanya biashara. Tumefanya biashara kwa Aziz Ki, tumefanya biashara kwa nani si huyu aliondoka mwingine au si Mayele. Kwa hiyo naye tutafanya biashara. Tutapata ile nzuri kwa sababu Afrika wamemuona, dunia imemuona. Kipa mzuri, kipa namba 1 wa Mali. Kwa hiyo Diarra ana sifa zake na amerudi yuko kwenye mazoezi. Kwa hiyo leo tutamuona. Hata mshiri mzuri. Masalanga huyu ndo aliodaka kwenye AFCON. Angalia mambo aliyofanya. Sisi tuna jicho la kuona. Ens uongozi wa Yanga wana jicho la kuona. Ndio maana sisi kwetu kuna amani. Leo huwezi kukuta mwana Yanga anamshambulia S. Huwezi kukuta mwana Yanga anamshambulia mwekezaji. Kwa sababu mwekezaji mwenyewe ana full participation kwenye klabu ya Yanga. Kwenye mambo matukio makubwa yupo, kwenye mambo ya kawaida yupo, kwenye mechi za kawaida yupo, kwenye support yupo, kila kitu yupo, tunamuona. Tunamuona. Sasa tunamlaumu kwa lipi? Hela kaziweka tu kwenye sefu pale, Yanga wakitaka anaenda kufungua wanachukua wanaingiza. Na tumsikia akiongea ongea. Mimi sije kumsikia GSM zaidi ya kusema Yanga bingwa. Hatumsikia akiongea. Sasa hivi naona GSM amejiondoa kwenye kudhamini hivi vilabu. Naona amejiondoa. Hebu tuone sasa. Watu watatafuta lingine. Wakianza kufungwa watatafuta nini? So watatafuta maneno. Zamani anasema sisi vilabu vinatupa pointi tatu tatu tulivyovidhamini. Haya sasa hiyo hapa. Make Simba hatukumdhamini mwaka kwenye ufunguzi wa ligi tumemfunga ngao ya jamii. Haya tunakwenda mwezi wa 3 tuna mchezo na Simba. Wajipange Simba. Wajipange, wabadilike.
Wajipange.
Wajipange na wabadilike. Mipango inayofanyika kwenye Yanga wajipange. Yanga wana shida kubwa ya klabu bingwa. Kitu cha pili ubingwa, vikombe vyote hivi. Wameenda mapinduzi masela masela tu. Pap, wamechukua. Wameenda.
Mpaka sasa hivi unaona Simba wakiambulia kikombe chochote ndani ya vikombe vilivyobakia sasa hivi?
Sasa hivi kuna CRDB.
Kuna CRDB, C,
Kuna nani? Kuna NBC. Au sio? CRDB, NBC. Na nyingine nini?
hiyo
Hivyo vile pake. Sidhani. Kwa sababu Big Stars kashaanza kupotea. Sasa hivi mshindani wa Yanga ni Azam. Mshindani lili dabi sasa hivi inatakiwa kwa Yanga na Azam. Sio Simba. Sio Simba. Simba anapigwa kila wakati. Sasa hivi Ibenge ndo nani? Ndo mzee wa mbinu. Na Ibenge tumemletea wadudu pale, watoto wale. Kina Depu,
Alizungumza kwenye interview yake kwamba Yanga sasa hivi ndio timu pekee ambayo ni bora kwa Tanzania.
Nani?
Ibenge kwamba ndio timu bora.
Kwamba Yanga timu ndio Ibenge kocha mkubwa. Ibenge wale ile new generation anaikuza. Umeona wale kwenye mapinduzi, watoto wameng'ang'ana. Sasa wakija baba zao kina Fei, kina nani, kina Saduni nini na nini, mpira unanoga. Lakini Simba unaona kama uchafu tu pale. Unajua Simba naye akileta ushindani, ukimfunga mtani, unasikia umewafunga watu wa maana wakiwa ndani. Haya niambie, Soa amemsajili mpaka leo kaifanyia nini Simba? Hakuna. Anatukana tu matusi, anachana picha za engineer Hersi. Matokeo yake unaonekana kama umebeba laana. Hey, si laana ile.
Inawezekana ndio inamtafuna.
Inamtafuna mtu aliyokuleta ukamwita baba yako. Wewe ukimtukana mzazi unapata nini? Si laana. Wewe usubutu mtukane baba yako nyumbani Bukoba huko. Si utaona balaa lake. Kwa hiyo mimi nasema kinachotengeneka pale Yanga, watu wametulia. Watu wametulia. Hizi idara ya habari nini na nini inacheza na akili za wale. Wanatoa tu mchezoni pa. Ally Kamwe anatoa ndo ukisikia mwanahabari nguli yule mtoto yule Ally Kamwe, msemaji nguli mwanahabari anawatoeni kwenye mchezo. Aliwatoa kwenye mchezo, aliwaambia sisi tunataka mai wetu twende naye. Wale wakajivunja, sio wakatokeaje, wanajua hata tukipita huko mnaenda kukutana na shughuli kuliko kufungwa mara saba, basi afadhali tu step down. Na ile kidogo walidhania kocha alipania aingie finali, lakini wenye Simba wenyewe wenye yao walisema afadhali tulivyotoka. Ndio hilo tu.
Ala. Wala mzee, mimi nikushukuru sana.
Bwana karibu sana, karibu sana. Usinitupe bwana.
Sasa.